Mambo vipi Zanzibar? Assalamu alaikum wa Tanzania kwa ujumla. Mimi ni Issa Mgosi kutokea platform ya vijana wa Dejong Alkasus Mamba, na leo hii nipo na dada yetu Maida ambaye tumeweza kufanya tour ya ndani kabisa, naye alikuwa ni mtaalamu wetu kuhakikisha tunaweza kutambua historia iliyokuwepo hapa Unguja katika maeneo haya ya Mji Mkongwe. Kwanza ni kupe pongezi sana kwa kuweza kututembeza, lakini kwa kutujuza historia nzuri ambazo zinapatikana hapa Mji Mkongwe.
Asante
Hakika leo umetupa elimu juu ya kuweza kutambua utalii wa ndani, na hakika leo hii tumeweza kupata neno kwamba mtalii wa mwanzo anatakikana kuweza kuwa ni yule mwenye nchi yake. Kwa mfano kama sisi wa Tanzania ndo watalii wa mwanzo, then wanakuja wageni.
kabisa. Ndio wanakuja wageni.
Naam, ongea kwa uchache na kwa ufasaha zaidi juu ya kututembeza na kuweza kuwa ni moja kati ya hatua ambayo imekupa mwamko mkubwa sana siku hii ya leo. Karibu.
Asante. Kwanza sikutegemea huu mwitiko nilopata kutoka kwa vijana wa Dejong. Nilitegemea nitapata watu wachache sana, na lengo la kufanya hii tour leo ni kwamba mi binafsi na timu yangu ni kwamba tunataka kuanzisha kitu ambacho yani ni tour ambayo haitofanya tu kwa ajili ya watalii, bali itakuwa na pia na vijana ambao ni sisi, na kama ulivyosema, mtalii wa kwanza anatakiwa yule mzawa, anatakiwa awe ni Mtanzania mwenyewe, na ndio maana tukaizaa hiyo Bustanini Tours. Na wageni wengi haswa pia hata vijana kwamba wanaenjoy Zanzibar, hata wanatoka bara mfano na sio wazaliwa, wanaenjoy Zanzibar lakini on a surface level, yani hawajapata ile meaningful connection ile ya ndani kabisa. Kwa hiyo tunatengeneza tours ambazo zitawapa watu experiences, zitawapa watu historia, culture, jinsi gani Wazanzibari wanavyoishi. Lakini vile vile vijana wa Kizanzibari na vijana wa Kitanzania wanatakiwa pia wajue urithi wao, utamaduni wao na historia yao, kwa sababu kuna leo na kesho. Tumezoea mababu zetu, mabibi zetu wanakaa na sisi wanatupa historia za Zanzibar, lakini leo hii utamaduni wao umeisha kutokana na tuko zaidi kwenye social media, kwenye TikTok, kwenye Instagram.
Kidigitali.
Lakini tulikuwa tunajua kwamba okay, utani wangu ni huu. Kwa hiyo hata zile haki zako kuweza kuzitambua vile vile unaweza na kuhamasika, naweza kujisimamia vile vile na kuona kwamba okay, serikali, wananchi kwamba wana contribution gani juu ya Zanzibar ya leo, kwa sababu historia tulikotoka, tulipo sasa na tunapotaka kwenda. Kwa hiyo kwa uchache tu kwamba mimi nimefurahi sana mmeitikia wito vijana wa Dejong na support, na mmenipa matumaini makubwa kwamba inawezekana kwamba kutengeneza tours na kuhamasisha vijana na kufanya nao utalii wa ndani inawezekana.
Naamini kuwa kuna wengi watapenda kutambua ni namna gani ambavyo wataweza kujumuika na wewe ama kukutafuta ili kuweza kupata elimu hii ya kihistoria ambayo ipo hapa kwetu sisi visiwani Zanzibar, kuanzia Insta page yako ama hizi social media nyingine, lakini pia hata kama kuna nambari ya simu ambayo labda maybe itakuwa ni special kwa kupatikana, basi ni jambo jema pia ungeweza kuongea.
Sawa. Tuna social media ambayo sasa hivi tuko kwenye Instagram inaitwa Bustanini Tours, lakini leo hii kijana wangu wa social media manager yeye atafungua, yuko kwenye process ya kufungua Facebook page na vile vile TikTok page. Kwa hiyo tutakuwa kote kutakuwa huko ni Bustanini Tours, na namba ambayo utapata kirahisi ni Zantel ya 6 0776 885598.
Una wito gani kwa Watanzania juu ya hichi ambacho umeweza kutufanyia leo na kuweza kuibuka na elimu kubwa kama vijana katika platform wa vijana wa Dejong Alkasus Mamba
Wito wa kwanza, mara nyingi tunapenda kwamba mi Unguja naijua, Stone Town napajua, Mji Mkongwe naujua, sina haja ya kufanya tour, bora niende Arusha sikujui, bora niende Mbeya sipajui. Lakini kuna vitu vingi vya kujifunza ndani ya historia pia ya Mji Mkongwe. Na wito tu ambao nitoe ni kwamba ningeshajihisha sana vijana yoyote anayetoka kokote, kabla hajatalii sehemu nyingine, basi angetalii pale kwao kwanza alipozaliwa, ili aijue historia yake.
alipozaliwa?
Hata kija kiulizwa swali, huu mji umeanzishwa na vipi, anajua nini cha kujibu. So mtu anakaa, mimi sijui, mimi sio tour guide, na huna haja kuwa tour guide. Kwa hiyo hata historia tunazosoma mashuleni zisiwe ndo zitutosheleze kwamba ndo tushajua kwamba wame rule nani, wametawala Waarabu kutoka Omani, masultan, lakini kuna watawala wengi walitawala kabla hata Mwarabu. Kuna watawala ambao ni local people ambao kama Mwinyi Mkuu alitawala hapa, alafu alikuja hao Wareno, alikuja Mwarabu na pia alikuja wakatawaliwa na Mwingereza. Kwa hiyo historia ni kubwa sana. Kwa hiyo anza pale kwako, jijue, jitengeneze hiyo confidence kwa mimi watu nakujua, alafu unatembea kwingine. Kwa hiyo utalii ni muhimu sana, kutoa tongo za macho, kutoa nta za masikio na kuweza kujitambua sisi ni nani, na pia inaweza kukusaidia wewe hata ukaja na mawazo mazuri kuendesha maisha yako, hata mawazo ya biashara, na unaweza kukutana na watu tofauti tofauti.
Nilosimama hapa mbele yako natambulikana kama ni Issa Mgosi kupitia platform ya vijana wa Dejong Alkasus Mamba. Nyuma kamera yangu ni Yazidi.